Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amepuliza kipenga kuhusu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwenye uongozi uliopita walionufaika na hazina ya fedha za Uwezo kwa jina ama kwa njia isiyostahili. Akizungumza wakati wa kutolewa kwa fedha za Uwezo katika kaunti ya Embu, mbunge huyo ametoa makataa ya miezi 6 kwa viongozi walionufaika na fedha hizo kuzirejesha, la sivyo atatangaza majina yao hadharani.
Self-help group.
Ushirika Self Help Group.
Bodaboda na nini wajipange haraka.
Na hao wanabodaboda na wanabebabeba, jipangeni hapa tumalize na nyinyi. Bodaboda Lusaka.
Nataka tupeane na wewe.
Na board, hata ofisi ya mheshimiwa, tujue hawa watu ni kina nani wanakwama na pesa ya Wakenya wenzao. Alafu kutoka hapo tuone vile tutawatembelea manyumbani. Hata mtu akikataa kulipa deni yako unamwamkia asubuhi, namwambia nilikupatia roho safi, alafu inakuwaje unanitenda hivi, si ndio? Kwa sababu sisi pia tuko na jukumu ya kuwawezesha watu wengine mahali fulani.
Najua kuna pesa mingi sana zimepelekwa upande ya Hustlers Fund. But I want to say without fear of any contradiction that ile pesa imewekwa kwa Hustlers Fund irudishwe kwa Uwezo Fund, tufikie group zaidi, tuongeze hao watu pesa, wajenge taifa letu. I know the agenda and the idea of Hustlers Fund is a brilliant idea, but it is not enterprise. It is not bringing out entrepreneurs. But Uwezo Fund money is bringing out entrepreneurs.